Hi guys, again this is Mpole and this is Patanisho Show. Remember, show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumetembea all over Nairobi, tumeingia hapa Kiambu County ambapo tuko Githurai. Ambapo tumepata wasichana wetu ndani ya show. Acha tuone shida yao ni gani ili tuweze waone kama wanapatanishwa ama hapana. Habari ya dadangu.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Ya, nimeona kuna msee mwingine. Mambo?
Poa sana, niko poa, niko fit.
Uko aje? Unaitwa nani?
Mi naitwa Naliaka.
Unaitwa Naliaka.
Eh,
Ya, hii inaitwa Patanisho Show.
yeah, naifahamu.
Unaifahamu? Unaifahamu. So tuko hapa na Mary. Mary, we ndio umesema umenitafuta ukasema ya kwamba uko na shida na rafiki yako.
Yeah.
Shida yako inaweza kuwa ni gani?
Shida yangu huyu rafiki yangu kuna deni nilimpea na kuna pesa alichukua kwangu akasema ichukue muda fulani atakuwa amerudisha.
Ehe. Ati Okay.
So mimi nimejaribu kungoja, nimemtafuta haonekani. Sasa leo vile nimemuona hivi, hiyo pesa naitaka saa hizi.
Ehe. Okay, kidogo kidogo tu na Mary, kidogo tu umesema ya kwamba Naliaka ako na deni lako.
Yeah. Ako na deni langu huyu.
Ni inaweza kuwa ni labda ni shilingi ngapi, labda mmesema mtazamaji anataka kujua.
Yeah. 10,000 zangu anatoa saa hizi. Sitaki kujua mahali utatoa, but nataka saa hizi.
Hey, hey. Ati 10,000 na simekaa ni muda upi?
10,000. Imekaa for 3 months.
Only 3 months.
Yeah, 3 months sahi. Na tulielewana before 3 months atakuwa amerudisha. So
Mlielewana kwanza ndio ukampatia, ukasema ya kwamba unataka within 3 months awe amekurudishia, naye hajarudisha.
nikampatia ya amerudisha na bado hajarudisha. Ndio,
So nataka tujue utasaidia aje naye, si ndio?
ndio.
Analiaka mambo ona umechangamka sana.
Eh, poa. Ai, wacha nikwambie, hatujaandikishana mahali.
Hebu usijaribu kuongea vibaya.
Eh, wacha
Ngoja kidogo.
Kuna pesa yangu unatoa,
nikwambie,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
pesa yangu unatoa sasa hivi.
wacha nikwambie, tumeandikishana wapi?
Pesa inatoka saa hii. Wakati ulichukua ulisema tuandikishane.
Nilikupea lini?
Nataka pesa yangu saa hii.
Anga, ngoja Mary, Mary, ngoja,
Tafadhali
Saa hizi
Mary,
hebu nipeleke
nataka pesa yangu,
ngoja, ngoja,
mahali unataka,
nataka
ngoja, ngoja kidogo.
nipeleke mahali unataka.
kama ni nguo utatoa uache hapa.
Mary, Mary,
Nguo utatoa,
Uongo
Mary.
nguo utatoa, utabaki uchi.
hiyo ni uongo.
Sa,
Utatoa pesa, no,
Wacha nikwambie, hakuna.
Naliaka, Naliaka.
pesa yangu
Eh,
Simgoje.
utoe saa hizi ama utoe nguo.
Mary, Mary.
nitoe nguo ya nini?
Utatolewa hizi nguo saa hii, utarudi kwenu uchi, unarudi kwako uchi leo.
Na tuliandikishana na wewe wapi? Wacha nikwambie, tuliandikishana na wewe wapi?
Nataka pesa yangu ama tuingie.
Ngoja, Mary, kidogo tu, kidogo, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu na Mary, kidogo.
Hebu jaribu muulize, muulize. Vile alinipea pesa.
Naliaka, Naliaka kidogo tu, nataka pia mimi nijue.
Mm. Mm.
Unajua amenieleza, amejieleza.
Yeah.
Amekwambia kwamba yeye ameniambia kwamba ulimwambia akukopeshe shilingi 10,000, si ndio?
Mm.
Na ukamwambia utamrudisha baada ya miezi 3. Sasa unasema mchaandikisha na mali.
Eh, hatujaandikishana.
So Naliaka, so vile ulichukua pesa zake, ama saizi unafikiria nini?
Mm. Akinipeleka pole pole
Nimekupeleka pole kwa muda. Saa hii imeenda 3 months
Ngoja.
unajua
na
Ngoja kidogo.
nini?
tuliahidiana 1 month utakuwa umerudisha pesa.
Hata kama
Hakuna cha kupelekwa polepole. Pesa yangu nataka saa hii ama utoe nguo.
unaona nini?
Ha, ngoja kidogo.
Please. Utatoa nguo utarudi kwako uchi.
Unajua nini?
Sitaki kujua, no.
Unajua nini? Hata kama umepea mtu pesa, umekopesha mtu pesa,
Ah, ah. Hakuna pesa yangu toa.
Ehe.
Naliaka nataka pesa yangu please.
unaitisha pole pole.
Kidogo tu. Na okay.
Wacha nikwambie,
Sikubembelezi Naliaka, nataka pesa yangu.
Kidogo Mary, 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 kidogo tu, kidogo tu.
Hakuna.
labda ulete hapa
Naliaka,
Kidogo na
polisi.
toa pesa yangu ama utoe nguo.
Nalia kidogo tu Mary, kidogo tu. Naliaka, chieleze, chieleze ulikuwa unasemaje?
Sitoi, eh? Akikuja pole pole nitamsikiza, lakini akisema ati nitoe nguo, kwani mimi ni mwendawazimu naweza toa nguo hapa?
Utoe tu, nimekupea muda mrefu,
Aya,
We,
nimekupea nguo.
Mary,
Hata mwanamke anatoanga
muda mrefu,
Mary,
nguo,
miezi 3,
Mary,
si lazima mwanaume.
miezi 3, miezi 3.
Mary, kidogo tu, kidogo tu. Unajua ndio maana nimemleta hapa nione mtafikishana mahali wapi ndio tujue kama tutasaidiana ama hapana.
Okay. Yeah.
Sasa sio kidogo, tulia tu kidogo nione Naliaka naye pia, unajua champatia time pia akajiongelesha.
Ehe. Okay.
Unajua uko juu sana pia, hata mimi nimeshindwa.
Niko juu, pesa yangu inaniuma, inaniuma sana, imekaa muda. Mimi nateseka, sina hata vile naendelesha
Nimejua.
Kwani pesa iko na mdomo?
biashara. Hiyo pesa ni ya biashara, nataka pesa yangu saa hii.
Pesa haina mdomo bana, inakuuma aje?
Na utatoka hapa kama umezitoa. Utatoa hapa kama umetoa hiyo pesa.
Aya, Naliaka.
Kwani eh, mm,
Aya, sasa chieleze. Kumbuka Mary ndio huyo amekuja hapa kwa show yangu.
eh.
Amesema kwamba kuna deni yako. Sasa vile anajiongelesha. So, wewe unafikiria nini saa hizi ama utamwambia nini Mary?
Hata tukienda kotini sijakataa kumpea pesa zake, lakini anipeleke polepole na anipee muda.
Yes.
Ile muda yenye tulikuwa tunaongea na yeye miezi 3 imepita, sijapata.
Muda imepita, haki imepita, haki imepita.
Na ningekuwa nayo ningekupea.
Na mbona unapotea unajificha, unapotea unajificha kwa nini?
Aya, kidogo, kidogo Mary.
Najificha wapi wewe?
Kwa nini unajificha? Kwa nini unajificha?
Kidogo Mary, kidogo Mary, kidogo Mary.
Nimemtafuta mpaka kwa kibanda ya mboga haonekani. Nataka pesa yangu
Aya, Naliaka,
Eh.
saa hii.
mbona unajificha na ulienda kwa kutafuta pesa?
Na sasa na nimepatikana aje?
Saa ya kuchukua ulichukua, ulipatikana.
Saa hii niko wapi?
Saa Ya kuchukua ulipatikana.
Nimejificha.
Saa ya kurudisha ni kujificha.
Si mimi ndio huyu.
Ukiniona unajificha. Nataka pesa yangu, nihesabie pesa, tuachane kwa roho safi.
Mimi ndio huyu, nimejificha wapi?
No, nataka pesa yangu saa hii kabla utoke hapa.
Ebu acha niambie Mary.
Hakuna, hakuna. Kama ni mazoea peleka kwako.
Mary, ebu sikia.
Nataka pesa yangu please, my sister, peana pesa.
Ngoja.
Ngoja kidogo Mary, ngoja Mary kidogo.
Hakuna pesa.
Hakuna aje.
Sikupei.
Aya, Naliaka. Aya, sasa unasema upeane, ulikopa pesa za wenyewe. Ah, wewe una feel aje wewe ukiona ukana deni ya mtu na unaenda hivi hivi? Kwa sababu nimesikia tu ulikuwa unatoroka.
Na nimemwambia muda mrefu sijapata, lakini yeye si mtu wa kuelewa.
Ehe. Ehe.
Si wa kuelewa pesa ya biashara haifai kukaa hivyo.
Si mtu wa kuelewa.
I want my money, my sister.
Ngoja, aya.
Nataka pesa yangu please.
Mary.
Ama tutoane nguo saa hii?
Mary, ngoja kidogo.
Hapana.
Ngoja kidogo.
Ah, ah, kuna
Ngoja kidogo Mary.
Kwani unataka kunitoa nguo?
Ngoja, ngoja kidogo.
tunatoana ndio pesa itoke.
Ngoja kidogo.
Ebu
Hapana, hakuna.
Ngoja kidogo. Kidogo tu. Ngoja kidogo. Mary, tupatie Naliaka ajieleze kidogo.
Yeah.
Time ajieleze pia.
Ajieleze, huyu ni wa kujieleza kweli?
Ajieleze tu kidogo. Aya, wacha tu ajieleze.
Ni wa kujieleza.
Niweze pia mimi niweze kujua kidogo, labda kuna shida maana hatuwezi kujua.
Aya, nimempea.
Sasa wacha tujue kidogo, tuelewe nani. Mary, sasa.
Ya.
Ya, aya Naliaka, jieleze ulikuwa unajieleza aje?
Mimi nilikuwa nimemwambia nikimaliza miezi 3 nitampea pesa zake.
Ni ukweli.
Lakini sasa vile hiyo mwezi vile iliisha, hiyo pesa yenye nilikuwa natarajia haikupatikana.
Yes.
Nikampigia simu nikamwambia tafadhali mwenzangu, ngoja kidogo vile nilikuwa
Hata simu yake imeshinda ikiwa mteja, hajawahi piga simu, simu inakwanga asijua aliniweka blacklist.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Aya, ngoja kidogo, kidogo tu.
Nataka aki mnisaidie tu huyu mama nipatie pesa yangu tuachane.
Aya, aya, kidogo tu, kidogo tu sasa. Ndio sasa wacha ajieleze kidogo.
Hapana, 10K utahesabu
Wacha tu ajieleze sasa. Aya, ulikuwa kidogo
Sasa unajua nini?
weke hapo, mnisaidie tu
Mary, kidogo tupate time.
Sasa unaona nini?
anipatie pesa yangu.
Ehe.
Sasa kama ako juu hivyo siwezi kupishana na yeye.
Yes.
Wacha nipeleke mahali unataka.
Inaniuma, inaniuma.
Hapana.
Aki hapo
Ngoja kidogo.
Nipeleke mahali
sasa,
Mary, Mary kidogo tu,
unataka.
hapo sasa ndio anaharibu, hapo ndio unaharibu shwali.
kidogo tu. Mary kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu nataka nimsaidie eh? Nataka nimsaidie Naliaka. Chieleze Mary kidogo tu, tulia tu kidogo. Tulia tu kidogo. Nataka asa chieleze nani Naliaka jieleze vizuri. Aya, nataka Mary pia aweze kukuelewa. So chieleze kinakaubaga. Ikawaje ikafika pale? Utampatia pesa zake ama hapana?
Pesa nitampea, lakini akikuja kwa njia nzuri. Hata
Akuja kwa njia nzuri. Kwa njia zipi zile ambazo ni nzuri?
Ananyenyekea juu mimi niko na pesa yake. Sasa asiponyenyekea ananiambia atanitoa nguo. Sasa
Nguo inafaa utolewe ndio ushike adabu.
Mary kidogo tu.
akinitoa nguo ndio atakuwa amepata pesa.
Usifanyie hivyo mtu mwingine, usiwahi fanyia hivyo mtu mwingine.
Mary, ngoja.
Inafaa utolewe nguo, aibu ikushike.
Wacha ni
Na naona Mary ni kama Naliaka unafurahi ukiwa na deni ya mtu unafurahia.
Ndio sasa watu usiende kwa mtu mwingine. Eh? Ni kama amefurahi sana huyu, amefurahi ndio maana umepotea na unaniweka blacklist.
nafurahia sana, nafurahia sana.
Aya, sasa iko hivi.
Pesa yangu utatoa bwana.
Sasa
Kidogo nani? Kidogo Naliaka. Unasema hii deni utalipa by lini ama unataka
Wacha nipee 1 year.
One year.
1 year.
One, are you serious? One year?
kidogo kidogo
Leo ni tarehe ngapi?
One?
Ngoja kwanza.
Mary kidogo Mary ngoja kidogo ngoja kidogo ngoja
Hakuna, hakuna cha no, hapana.
Unajua nini?
kidogo ngoja kidogo ngoja kidogo
One year.
Wacha
Sasa miezi 3 tena imekuwa one year.
Mary ngoja kidogo tunataka tujue kidogo.
uongeze mwaka mmoja kwa hiyo
Aya kidogo tu nani
Haya, hapana.
tatu.
Analiaka kidogo hapana
Huyu mama anacheza
Wewe
ngoja
na mimi.
ni nini?
kidogo Mary ngoja kidogo ngoja kidogo Naliaka ngoja
Pesa yangu hakuna, hakuna cha kungoja. Pesa yangu Mary, hakutanipea.
Ebu yeye ndiye
kidogo. Simu ngoja
Hakuna.
amenishika.
kidogo ngoja ngoja kidogo simu ngoja kidogo ngoja kidogo simu ngoja kidogo.
Ah, pesa yangu nataka. No, hapana. Hakuna pesa.
Sasa unajua mimi nashindwa sasa
Nataka pesa yangu.
Sasa
unajua nataka kumsaidia sasa, nataka
Msaidie tu kama
tusaidie.
kumsaidia, nataka kumsaidia
umemshika.
Tusaidie.
so kidogo simu achane kwanza Mary achilie mikono kwanza, mikono hii achia kwanza.
Mary ndiye amenishika.
Aya iko hivi Naliaka. Unasema unajua ni kama unafanya jokes labda, si ndio?
Hizi ni kama jokes serious.
Nataka unajua ulichukua deni ya wenyewe. Sasa hii deni ya wenyewe unajua inauma sana, hata kama ni shilingi 1,000.
Ai.
Kumbuka si ni 10,000 na mlikuwa mmeambiana na utalipa baada ya miezi 3.
Imagine hata 50 ni deni. One year. Hey, hapana.
Sasa nasema ni 1 year.
Hey.
So una feel ama assuming ni huyu ndiye angekuwa na deni lako, ungefeel aje Naliaka?
Hiyo one year sahau.
Sasa kama amekataa 1 year, wacha tukubaliane hivi. Anipe mwezi mmoja sasa.
Mwezi mmoja, si ndio? Akupatie mwezi mmoja na you are 100% kwamba utasilipa hiyo baada ya mwezi mmoja.
Mwezi nitalipa.
So Mary, Naliaka anasema ya kwamba umpatie tu mwezi mmoja.
Naliaka amezoea vitu za uongo, hata hiyo mwezi moja ikisha hatalipa hiyo pesa, mimi namjua vizuri, hatalipa.
Aya, unajua kumbuka ya kwamba
Kama nilimpea 3 months na hiyo mwezi moja ndio ataweza kulipa? Hakuna.
kuna ni watu milioni 6 wamsikia pale.
Kwani ni biashara?
Sasa ni milioni 6 wanamsikiza pale sasa hivi tunaongea hivi. Sasa ameapa mbele ya watu kwamba anasema baada ya mwezi mmoja atakuwa amekupatia pesa zake.
Ah. Are you serious?
Sasa Naliaka.
Utalipa hiyo pesa?
Nitalipa.
Utalipa mbele ya Mungu.
Nitalipa, niko sure.
Jaribu ukose, utaona.
Aya,
Utaona,
Nitalipa.
Naliaka.
utatembea na kichwa.
Naliaka.
Naliaka, unasema ya kwamba
Yes.
Eh?
unasilipa pate mwezi mmoja na uko sure kwamba utasilipa 100% utasilipa.
Eh, nitazilipa. Eh.
Kwa sitaki tena niitwe nikaambiwe kwamba Naliaka alisema atalipa pesa, mwezi ndio inaelekea mwezi wa pili hajalipa zile pesa. Unajua inakuanga uchungu sana Naliaka, wewe ambaye utapata pia ukwe na ama huyu mtu akwe na deni. Unajua ungempeleka mbio sana. Na unajua pia kuna biashara yake amesimamisha.
Yes. Umefanya biashara yangu imedhoofika, imerudi chini.
Sasa unajua nini? Si nimemwambia nitalipa.
Eh?
Nitalipa baada ya mwezi mmoja.
Yes.
Basi.
Wacha hiyo mwezi nimekupea iishe kama hujalipa.
Unaona nini?
Wacha iishe.
Akinipeleka vizuri, tukiongeleshana vizuri na yeye.
Hakuna cha kupelekwa vizuri.
Ngoja kidogo Mary.
Wacha nikwambie Mary, hatukuandikishana na wewe mahali.
Kidogo Mary.
Hata kama hatukuandikishana pesa yangu nataka.
Aya, ngoja ngoja kidogo. Aya, sawa. Mary kidogo tu.
Eh?
Ni nini inaonyesha mimi
Nataka aya.
Pesa yangu nataka.
nilichukua pesa yako?
Nataka Mary, nataka tumalizie maneno hivi, si ndio?
Iko. Yeah.
Nataka tumalizie. Naliaka amekubali kwamba atalipa baada ya mwezi mmoja.
Mwezi. Yeah.
Sasa na mimi natekea baada ya mwezi mmoja au amezilipa. Sawa sawa?
Yeah.
Na nitakutafuta kukuuliza baada ya mwezi mmoja nione kama umelipa pesa yako ama hapana.
Okay.
Sawa sawa?
Okay.
So Naliaka, unajua kuwa na deni ya mtu haikuangi rahisi, na unajua hivyo. Sawa sawa? Na once umekopa pesa za mtu mwingine, urudi na kuanga utamu sana ukisichukua. Unajua kurudi ni kwa uchungu sana kama hauona kitu ya kufanya, si ndio?
Eh.
Na Naliaka vile umesema mwezi mmoja, aishwe kwamba kuna mahali penye utatoa hizi pesa umpatie. Kuna mahali utasileta, si ndio?
Niko sure, niko sure.
Kwa sitaki tena nikaitwa na Mary aniambie wewe ulisema mwezi mmoja utakuwa umelipa pesa zake na ndio hiyo miezi inaelekea miwili hujalipa.
Nitazileta.
Sawa sawa. Sasa kusikia tena mambo kama yale. Sawa sawa. Na ukiwa na deni please, ukiwa na deni yake, mtafute tu mkaongee.
Eh, nimesikia.
Sawa sawa. Tuko pamoja. Mary, na wewe Naliaka amesema ya kwamba uende pole pole kwake.
Yes.
Ni kama uko na
Ai, but nimejaribu kunyenyekea. 3 months unafikiria ni muda kidogo? Hiyo ni muda mrefu sana.
Najua
Sasa hiyo one month nimekupea, si ni 4 weeks. Uwe umerudisha hizo pesa. Kosa utakipata.
So anasema ya kwamba kuna mahali penye atatoa hizo pesa na atakuletea.
Atoe, mbona hukutoa wakati huo ukakuja kwangu? Eh?
Ngoja sasa. Sasa hii ndio inaitwa
Wakati huo hukuenda hapo mahali.
ngoja kidogo sasa Mary, labda hakuwa labda Naliaka labda ilikuwa ni nini mbona hizo pesa hazikupatikana ile wakati by the.
Oh, hizo pesa. Kuna mtu alikuwa na deni yangu, pia yeye akanisungusha. Sasa ndio namzungushe juu pia mi nasungushwa.
Sasa ungenizungusha kama mimi ndio nilikopa.
Oh. So ulikuwa na unajua na Naliaka inakuanga hivi, ukiwa na issue Mungu kuja tumueleze, niko na issue na hivi, niko na hivi, ndio maana sijakupatia pesa iko hivi na hivi. Sawa sawa. Usikue kujificha ficha. Sawa sawa. Kuja tumueleze ukweli wako.
Sijifichi. Ningekuwa nimejificha ningepatikana hapa. Mtu mwenye anajificha anaenda msituni anakaa huko. Eh, lakini sasa mimi niko kila mahali, natembea kila mahali. Tunakutana na yeye. Hata sijui amekuwa mkali ache saa hii.
Sawa.
Eh, we pesa yangu inauma bwana.
Aya. Aya.
Ulinisaidia kuzitafuta ama ni kuniangusha unaniangusha?
Sawa, Naliaka. Maneno Mary. Sasa tumemaliza hivi.
Ehe. Eh.
Tumemaliza hivi.
Yeah.
Naliaka na kulipa pesa zako kwa huu mwezi ujao, mwezi mmoja. Patia tu mwezi mmoja, mwiki manne atakuwa ameshughulika na amekupatia pesa zako.
Sasa hiyo pesa nataka ipitie kwako.
Sawa.
Yeah.
Zitapitia kwangu. Sawa sawa.
Nataka ipitie kwako ndio ikuje kwa mikono yangu hivyo.
Sawa, hamna shida. Sasa hapo umeelewa, utaniletea ndio nimpatie.
Yeah.
Ni sawa, ni sawa.
Uko sawa?
Eh.
Umake sure ya kwamba unaniletea sasa ndio niweze kumpatia Mary. So, maneno ya mwisho ambayo unaweza mwambia ama Mary, maneno ya mwisho unaweza Naliaka tukimalizia ipatanisho.
Maneno ya mwisho yenye naweza mwambia, ukienda kuchukua kitu kwa mtu, saa ya kurudisha, rudisha tu hiyo kitu vile ulikuja kama umenyenyekea. Hapana, imefika saa ya kurudisha unaanza kusema tuliandikishana wapi? So hiyo ndio imenikasirisha hivyo tu.
Naliaka, maneno ya mwisho unaweza ambia Mary tukimalizia.
Mi maneno ya mwisho kuambia Mary, Mary, kama umepea mtu, umekopesha mtu pesa, si kutembea na kumtangaza kila mahali.
Juu imechukua muda, inafaa utangaze
Oh, alikuwa anakutangaza?
Kila mahali ananitangaza.
utolewe hata nguo. Inafaa kila pahali, hata uvuliwe nguo,
Hata ndio
Hapana.
hata kwa soko.
ilinifanya nikakataa hiyo mambo ya kumrudishia pesa hiyo muda.
Inafaa uvuliwe hata kwa soko.
Eh?
Mary, unanyamaza kidogo, vitu zingine unanyamaza, utulie kidogo, itakuwaje?
Yeah.
Sasa si ati itakuwa kama ni publicly, yani hiyo ilikuwa ni private, sasa ikakuwa public sasa. Sasa wewe unaanza mnaanza kupelekana tena.
Na una
Mary, sasa ianze kama ni wimbo ya protocol kila mtu
hata kama unaona
Inafaa hiyo, inafaa
asikie Kenya mzima.
nini?
hivyo.
Hata kama uko na deni, kama mtu ako na deni yako, unamuongelesha vizuri, sio kutembea ukimtangaza
Yes, ni ukweli sana.
Kwa maana imekaa ile muda tuliahidiana imepita,
tangaza tangaza tangaza.
Aya.
Unajua sasa hatujaandikishana mahali, naweza enda fika kwa koti niseme mimi sijui hiyo
nimengoja muda umepita. Eh? So inafaa hivyo upate aibu. Inafaa upate
Aya,
tuliandikishana wapi.
aibu.
so isifike pale kwa koti, sawa sawa.
Eh,
Ndio maana ametafuta patanisho ili muweze kupatanisha pamoja, sawa sawa, ili muweze kurudia.
sawa.
Uhusiano, mlikuwa mabeshte wa kitambo, si ndio? Si ndio mabeshte na nyinyi ni mabeshte, mbona pesa sifanye mkakosana? Ni Yaani kuelewana tu Mary. Sawa sawa. Na umenieleka amesema baada ya mwezi mmoja analeta pesa nikulete.
Okay.
Nikulete. Hiyo ndio tumetekea. Sawa sawa.
Ah, yeah.
Tuko pamoja. So mimi sitaki ati mkosane juu ya deni.
Ya deni.
Sawa Naliaka?
Eh.
Nimefurahia sana kwa ajili ya issue Mary. Sawa sawa.
Yeah.
Hata mimi nimefurahia, hata tumefurahia ukisikia baada ya mwezi mmoja kuna kadeni kangu kanaku
Kanakuja.
Kanakaa.
business namu.
Eh.
Sawa Naliaka. Na wewe unajua Naliaka wewe.
Wewe naye unaona?
Wacha akose kulipa, atajua ajui. Wacha akose.
Aunge wewe ungekuwa hapa singempea pesa.
Eh? Are you sure?
Mbona
Na wewe 20.
Wakati ulichukua wakati alichukua,
linda kwanza, linda ngoja, ngoja kwanza.
Ngoja.
Ngoja kidogo,
wakati ulichukua
Na si
ngoja kidogo.
pesa, huyu alikuwa.
umesema wacha nikuulize.
Si tumemaliza Mary. Mary, Mary,
Hakuna.
Si umesema nipee huyu ndio
Mary.
Hapana.
akupee wewe?
Si tumalizia.
Wakati wa kuchukua huyu alikuwa.
Si tunamalizia.
Ehe. Huyu bado
Mbona sasa si tunamalizia?
Tunamalizia tuna
anawakisha moto na kona deni.
Hapana, hapa.
Mbona usilipe deni ni kuwasha
Ebu.
Naliaka, Naliaka, please.
moto? Eh?
Si tumemalizana ya kwamba unalipa tena kuwasha moto nini tena? Si tumalize.
Sijui ni nini ana ni nini nakupa.
Chunga mdomo.
Sasa nifunge mdomo na inatakana niongee.
Chunga mdomo. Chunga mdomo.
Sawa.
Sasa ama ninyamaze tu.
Unaongea na pesa ni yangu. Ni yangu.
Sasa ni si umesema.
Sasa ningejua hivyo kitambo, singeongea, ningenyamaza tu.
Hata we heri, hata we heri we, hata we heri uko na mzee na unakopa mtu mwenye hana mzee.
Aya. Aya.
Kwani hao wazee wengi hao wasichukue hao
Tena. Kai.
Wewe ni wachukua aje?
wazee.
Wewe enda kwa wakupee pesa, pana kopa mwanamke
Kwani
Ngoja kidogo.
mwenzako do.
Ngoja kidogo.
Enda kwa mwanaume.
Tena mkaanza kutumwana, wewe una bwana, huyu ni mzee.
Na si
Kwani
Ako naye, imagine ako naye
akuja tuishi na yeye.
oh.
Hebu mwambie
na ananikopa.
Kai.
So mimi badala niende nimkope, yeye ndiye ananikopa.
Ngoja.
Unaona nini?
Inaendaje?
Hata saa zingine hao wazee ni picha tu, ni longi na shati. Ndio ilinifanya nikaenda nikakopa pesa kwake.
Aya.
Lakini sasa akitaka mzee akuje tushare na yeye.
Kai. Kai, kai.
Ni hivyo.
Ushe bwana, mshe na huyu.
Tunashare. Kitu kizuri unakula na mwenzako na I love you mom.
Wewe kwenda huko, you love me
I love you.
Ngoja, ngoja.
how? Wewe songa huko.
Naliaka. So tunataka tumalizie hii patanisho yetu, tunataka tumalizie. Unajua mimi kitu ambayo nimefanya na kama hapa nyote ni kwamba ni mlikuwa mna juki sana juu ya deni, si ndio? Hiyo juki ndio sitaki. Sasa uhusiano mlikuwa naye kitambo, kwa sababu mabeshi ni wa kitambo, muweze kurudiana tu pamoja ili tuone hizi pesa utalipa lini.
Yeah.
Hiyo ndio
Wacha turudiane kama pesa imelipwa. Hapo itakuwa sawa.
hapana.
Si pesa ilipwe kwanza ndio sasa turudiane.
Sasa si itapitia kwangu.
Na si inafaa ipitie kwako alafu ndio uhusiano iendelee.
Aya, sasa itakosa. So kwa ajili ya kumaliza ipatanisho yetu, najua lazima watu wasalimiane kuonyesha kwamba hata at least hapana.
Tutasalimiana kama deni imelipwa hivyo.
Mary, Mary.
Yes.
Tuko kwa patanisho
Deni ilipwe kwanza.
Tu.
tunasalimiana. Si nimekubali kukupea pesa.
Utasalimiana na mtu. Unaona ukimsalimia ataona kama maneno imeisha.
Hapana, hapana.
Na mimi
Oh.
Hapana, mimi ni mtu wa Mungu bana, deni nitalipa.
ijaisha. No, hakuna cha Mungu. Mtu wa Mungu atakopangi.
Wewe ni mtu wa Mungu, si ndio?
Mimi ni mtu wa Mungu, deni nitalipa, dawa ya deni ni kulipa.
Mtu wa Mungu aingiangi kwa madeni. Mtu wa Mungu aingiangi kwa deni. Omba Mungu akupee mali. Pana ingia kwa deni.
Hebu kwani wewe hujui
Haleluya.
Hey.
hata nani?
Haleluya. Hiyo ni neno tumepata, hiyo ni neno.
Hakuna.
Eh.
Sawa sawa.
Wacha.
Nimeshukuru sana. Nimeona kwamba pia umeingia kwa Mungu hapa na nimefurahia sana. Hiyo tu ni Wakristo, si ndio? Watu wa Mungu ni kulipa deni, si ndio? So dawa ya deni ni kufanya nini?
Ni kulipa, ni kulipa.
Ni kulipa. Sawa sawa. Mary amesema kwamba atalipa deni. Sawa sawa. I hope umefurahia, si ndio?
Acha alipe.
So tusalimie tu kwa ajili ya kuonyesha tu upendo bado tuko naye ya kitambo.
Upendo.
Ona vile anakimbilia kusalimiana.
Sasa hapana, hakuna shida.
Ai.
Unajua mtu wa Mungu anakimbilia nini?
Hakuna shida. Hakuna shida. Bora songa deni ndio itapitia kwangu, nitamtafuta, nitafuatilia.
But siku ingine usiwahi fanyia hivyo mtu mwingine.
Sawa sawa.
Usiwahi.
Sasa
Nimeshika.
Nakupea warning.
unaona nini? Huyu ananiongelesha vibaya, ndio mimi namwambia hatujaandikishana mahali.
Aya, hakuna shida, hakuna shida. Hakuna shida. Mary, aya, salimiana tumalizane patanisho yetu sasa.
Unaweza leta agreement. Oh, bye. Pole. Acha tusalimiane.
Sasa wacha na mambo ya agreement kwanza. Unajua si umesema ni mwezi mmoja. Sasa sasa tusalimie kwa ajili ya kumaliza patanisho yetu basi. Kusalimiana tu kuonyesha uhusiano wetu imerudi.
Ah, upendo imerudi. Hi. Hi mom. I love you. I love you.
I love you too.
Deni yako nitalipa.
Okay.
Sawa.
Sawa eh?
Ni sawa.
Eh. Kosa.
Naliaka, nimeshukuru sana kwa ajili ya kuja kwa hisho. Nimeshukuru sana. Mary, nimeshukuru sana. Deni italipwa. Sawa sawa?
Deni italipwa.
Itapitia kwangu. Sawa sawa?
Okay.
Nimeshukuru sana kwa ajili ya show yetu. Nitamtafuta baada ya mwezi mmoja nione mnaendelea kivipi. Sawa sawa?
Okay.
Nimeshukuru sana, acha tuonane wakati mwingine. Sawa sawa?
Okay, asante.
Kumbuka kwamba imekuwa ni Andy Mpole na hii imekuwa ni Patanisho Show. Kumbuka tumekuwa na Naliaka ndani ya show, tumekuwa na Mary hapa ndani ya show. Wamekuwa na deni ya miezi 3. Lakini kumbuka imeishia pale, au sio? Tupatane kwa next.